Jambo la pili, kuchukua tahadhari ya kuweka sabuni kunawa katika madrasa zote pamoja na misikiti yote. Jambo la tatu, katika mikusanyiko ya shughuli hizi za maziko, za madarsa na mambo mengine, kupeana nafasi kwa kadri itakavyowezekana. Lengo lake tu ni kuchukua tahadhari. Lengo lake tu ni kuchukua tahadhari.
Ofisi ya Mufti Zanzibar imewataka maimamu wa misikiti yote isome dua ya kunuti katika ibada ya swala kwa lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu kuondosha majanga na maradhi mbalimbali yanayoikumba nchi na dunia kwa ujumla. Akitoa agizo hilo mbele ya waandishi wa habari huko ofisini kwake Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Katibu wa Mufti Zanzibar Khalid Mfaume amesema taifa limekumbwa na maradhi ya maambukizi, hivyo ni muhimu kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha kwake.
Nchi yetu hii kumekuwa na homa nyingi sasa hivi ambazo watu wengi wanapata homa, na hasa homa hizi ambazo asili yake inakuwa ni homa za kupumua na shida katika kupumua. Na kesi hii ama taarifa hizi au maradhi haya yamekuwa sasa hivi yamekumba watu wengi sana, na tahadhari nyingi ambazo tumeendelea viongozi wetu kutuambia kwamba tuchukue tahadhari. Sasa homa hizi ni katika mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na hata ukiangalia ulimwengu mzima kuna maradhi mbalimbali, kuna maradhi mengine ya kuambukiza na mengine si ya kuambukiza, lakini almuradi kwamba ulimwengu upo katika mtihani mkubwa hivi sasa. Na hapa kwetu sisi kumekuwa kuna homa hizi za maradhi haya ya kuambukiza. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anaingia matatizo au kunapatikana mtihani au kunapatikana maradhi yale ya kuambukiza mfano, au wakati mwingine shida, jua kali, njaa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaelekeza waumini na Waislamu wote nini wanachotakiwa kufanya. Takiwa kufanya, lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo la msingi sana ambalo tumekuiteni na mlifahamu na muelewe kwamba tuwaambie na tuwaelimishe watu wote kwamba hasa taarifa hii inawahusu maimamu wa misikiti yote ya Zanzibar. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mtihani huu. La malja wala malja illa ilaihi, hakuna pa kukimbilia wala hakuna pa kurejea isipokuwa turudi kwake Mwenyezi Mungu, tutubie kwake Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha wake Mwenyezi Mungu, tuombe rehema zake Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu atuondoshee mtihani huu wa maradhi. Kwa hivyo tunaagiza misikiti yote ya Unguja na Pemba kuona katika kuleta kunuti dua hii, kwa sababu ndiyo asili ya kunuti, kwamba inapotokezea balaa na huu ndo wakati wake. Haya maradhi ambayo yako hivi sasa hivi ya ugonjwa huu wa kupumua na shida hii watu wengi wamekuwa nao, hii ni katika mtihani na katika balaa kubwa sana. Inabidi turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee huu mtihani. Kwa hivyo agizo hili kwa maisikiti yote na kwa imamu wote kwamba vipindi vitano vya sala vyote wanaleta dua hii ya kunuti, asili yake Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita, na dua nyingine Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam Allahumma afina wa'fu anna waltufina wahfadhna wal muslimin, na dua nyingine zote ambazo tunaweza tukazileta.
Aidha, ameomba viongozi wa misikiti yote kuhakikisha inazingatia maagizo yote yaliyotolewa hapo awali, ikiwemo kuweka sabuni na kunawa mikono pamoja na kuhakikisha usafi katika nyumba za ibada.
Ni muhimu sana katika wakati huu ambao tunaokwenda nao, tahadhari zikaendelea kuchukuliwa, ikiwemo kwa upande wa madrasa, hata kwa upande wa misikiti, katika ule utaratibu ambao hata kipindi cha nyuma tuliwahi kuelekeza hapa wa kuhakikisha usafi muda wote, kuweka sabuni zile za kunawia madrasa, tuone kwamba wanaweka sabuni, na misikitini halikadhalika. Na nini? Kwa sababu sio tu kwa wakati huu ambao tuna matatizo haya ya maradhi haya sasa hivi ambayo yapo, lakini asili kwamba Uislamu wenyewe msingi wake unahimiza usafi. Na nyote mnaifahamu na yote mnayafahamu, bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa katika misingi ya usafi. Alislamu nadhifun, kwamba Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi na nyinyi safisheni. Kwa hivyo katika maeneo yote yanatakiwa yafanywe usafi, halikadhalika katika madrasa ziwe safi na sabuni za kunawia. Yote ni katika tahadhari ambazo hata madaktari wao wenyewe wameelekeza haya. Kwa upande wa misikiti halikadhalika, tuweze kuona msikitini tunaingia tunakuta maji ya kunawia na mambo mengine kama hayo. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Tuweze kuona katika kila mikusanyiko yetu hii, kama mikusanyiko mfano ya maziko, kwa sababu zote shughuli za kidini hizi, kama ya maziko mfano wake, kama ya khitma, kama za 40 na hali kadhalika, watu wanalala matanga hata katika darsa mbalimbali misikitini, basi tuweze kuona namna iliyokuwa nzuri, na kwa sababu hata mambo ambayo yakawa yametolewa maelekezo na watu wa afya, na sisi tunaona kwamba ni jambo muhimu sana, kwa sababu Uislamu unataka uchukue tahadhari. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi ambao mlioamini chukueni tahadhari katika mambo, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Kwa hivyo taarifa hii ya tatu ni kwamba katika mikusanyiko yetu yote hii ya shughuli zetu hizi, ikiwemo maziko, ikiwemo ya darsa, basi tupeane angalau nafasi kwa kadri itakavyowezekana, kwa kadri itakavyowezekana, kwamba tunaweza tukapeana nafasi au tukapeana nafasi baina ya mtu na mtu, basi ni bora kufanya hivyo kwa kadri vile ambavyo itakavyoonekana inafaa au vile ambavyo itakavyoonekana inawezekana. Jambo hili tulichukulie tahadhari.
Agizo hilo la ofisi ya Mufti linakwenda sambamba na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kuwataka Watanzania kupitia imani zao mbalimbali kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuwakinga Watanzania na maradhi yanayosumbua watu walio wengi duniani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ramla Kipasi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.